حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.
Alaikum salaam wa
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, wanadarasa wenzangu, leo ni napenda nilete mada ambayo inasema ALLAH ndiye mtetezi wa wale wanaodhulumiwa. ALLAH ndiyo mtetezi wa wale wanaodhulumiwa. Jana tunasikia tulipata mada ya mwalimu ya mwenyekiti hapa ya kuhusu makatazo ya dhuluma. Nikaona na mimi nisitoke hapo hapo ili kwa ajili ya umuhimu wa jambo lenyewe. Wiki iliyopita tulipata mada ya Sheikh Kudra inatuambia tuzilinde ibada zetu, lakini yenyewe pia ndani ilihusiana na dhuluma. Ukifanya dhuluma siku ya Kiyama utakwenda kuwa mufilisi, utakwenda kufilisika. Sasa nimeona na mimi nisitoke hapo hapo kwenye dhuluma, kwamba ALLAH Subhanahu wa Ta'ala ndio mtetezi wa wale wote wanaodhulumiwa. Ndugu zangu Waislamu, hapa duniani tupo, lakini wote tunasafiri. Tunasafiri, lakini wote tunategemea hukumu ya ALLAH Subhanahu wa Ta'ala. Matarajio yetu ni kuhukumiwa na ALLAH Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atalipwa kwa kile alichokipanda. Kila mmoja atalipwa juu ya yale ambayo aliyoyafanya, bimaana ambayo alichokipanda ndicho atakachokivuna. Amesema ALLAH Subhanahu wa Ta'ala, ALLAH Subhanahu wa Ta'ala amesema wajazaa'u sayyi'ati mithluha, kwamba malipo ya mabaya ni mabaya, malipo ya ubaya ni ubaya. Anasema tena katika aya nyingine, wala yujza sayyi'ati illa wala yujza sayyi'ati illa bima kanu yamalun.
Mithlaha.
Anasema kwa hawatolipa watu mabaya isipokuwa ni kwa yale walioyafanya. Kwa ukilipa mabaya wewe mwenyewe ulifanya mabaya. Ukilipwa mazuri utalipwa mazuri zaidi. Aljazaa alhisan illa alhisan, kwamba malipo ya mazuri ni mazuri zaidi. Kwa ukifanya mazuri utalipwa mazuri, ukifanya mabaya utalipwa mabaya. Kwa hiyo nimeleta mada hii kwamba watu wengi sana ambao siku ya Kiyama watapata hasara kama alivyosema Shekhe. Kuna watu wema ambao watakuja kulipwa, watalipwa mabaya ya watu. Yaani hasara, majuto yatakuja kwa mtu ambaye amefanya mazuri alafu siku ya Kiyama anakwenda kuyakosa yale mazuri alafu anapewa mabaya. Sio naeleweka nikisema hivyo? Kwamba siku ya Kiyama atakayejuta zaidi ni yule ambaye alifanya mazuri lakini anafika mbele ya ALLAH Subhanahu wa Ta'ala mazuri yake ananyang'anywa, anapewa mtu mwingine. Sasa kwa yule ambaye yeye amefanya mabaya anajua atalipwa kwa mabaya yake. Kama watu wa hawa kina Abu Lahab, kina Abu Jahali hawa wamefanya mabaya wakijua kabisa watakwenda kulipwa kwa mabaya. Huyo siku analipwa kuingizwa motoni wala haoni shida kwa sababu alitarajia hicho. Na shetani Ibilisi pia anajua yeye ni mtu wa motoni, ndio maana anafanya juhudi apate wengi wa kwenda nao motoni. Yeye anajua hivyo, lakini majuto ni yako kwa yule mtu ambaye hapa duniani amefanya mambo mazuri alafu anakwenda kuwa muflis, bimaana kajitunza na uzinzi, lakini siku ya Kiyama anakwenda kulipwa kwa uzinzi wa mtu mwingine afu anaingia motoni. Kajizuia ulevi wa pombe, Siku ya Kiyama anakwenda kupewa ulevi wa mtu mwingine, yeye anakwenda motoni, alafu yeye alafu kuua alijizuia, lakini siku ya Kiyama anakwenda kupewa madhambi ya kuua wakati yeye hajaua kabisa, lakini ni kwa sababu ya yale ambayo yeye mwenyewe aliyafanya. Na kuna ambao hajafanya matendo yote mema, bi maana hana zaka, hakutoa zaka huyu, lakini siku ya Kiyama anakwenda kupewa zaka aliyofanya mtu mwingine. Huyu mtu akwenda hija, lakini siku ya Kiyama anakwenda kulipwa hija ambayo yeye hakufanya. Kadhalika swaumu hakufunga kabisa, lakini siku ya Kiyama anaingia peponi kwa sababu ya swaumu ambayo alifunga mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni kwa sababu gani? Watu ambao wanafanya dhuluma, malipo yake wanakwenda kuhasirika, wanakwenda kupata hasara siku ya Kiyama. Ni majuto makubwa sana, na Allah ndiye anawalipa wale wenye kudhulumiwa. Wenye kudhulumiwa wanalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaona leo dunia ya leo, baba mzazi anadhulumu wanaye, watoto pia wanamdhulumu baba yao. Utaona leo ndugu anamuua ndugu yake. Utaona leo kiongozi anawadhulumu raia wake. Utaona raia pia wanamdhulumu kiongozi wao. Lakini kwa hili la raia kuwa na viongozi madhalimu ni kwa sababu ya wao wenyewe ni madhalimu. Huu ni uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema ndani ya Qur'an, wakadhalika niwalli ba'dha dhalimuna ba'dan bima kanu yaksibun. Allah amesema kadhalika hivyo hivyo tunawapa viongozi madhalimu baadhi yao kwa baadhi yao. Yani bimaana mkiwa waovu, mkiwa madhalimu nyinyi, Allah pia atawapa viongozi madhalimu. Mkiwa waovu nyinyi pia Allah atawapa viongozi waovu. Allah ndiye amesema ndani ya Qur'an. Kwa hiyo sisi tunapata viongozi wa madhalimu, lakini kwa sababu sisi wenyewe mwanzo ndio tumekuwa madhalimu, tumepata viongozi waovu kwa sababu sisi pia ni waovu. Kwa hiyo ndugu zangu, unaona kabisa dhuluma namna gani watu sasa ufisadi umekithiri sana, lakini ni kwa sababu dhuluma, tumekosa haki kwa sababu ya dhuluma. Kila mmoja anadai haki, anadai haki, anadai haki. Yaani wote, kila mmoja anadai haki. Utaona mwanamke anadai haki, haipati kwa mmewe haki stahili. Utaona mume kadhalika hapati haki kwa mkewe haki stahili. Utaona mtoto hapati haki kwa mzazi wake. Utaona wazazi hawapati haki kwa watoto. Utaona hawa viongozi hawawapi haki raia wao. Utaona kadhalika raia pia hawawapi haki wale viongozi wao. Sasa haki inapokosekana ndio kila mmoja anataka apewe haki, lakini kumbe yeye pia anafanya dhulma, yeye mwenyewe pia haki ambayo anastahili kuwapa wengine hajawapa. Kwa hiyo tukuta wote hatupeani haki, sasa tunabaki kuwa tunalaumiana, tunalaumiana, tunadhulumiana. Dhuluma inazidi kukithiri kabisa kabisa kabisa. Kwenye swala la viongozi hawa, viongozi wetu hawa wana matendo yao yanafuatana na sisi wenyewe tulivyo. Matendo ya viongozi yanafuata sisi wenyewe tulivyo. Sisi tukiwa wasafi, tukiwa wema, viongozi pia tutakuwa nao wema, na huo ni uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo sasa tutabaki kulalamika na hivi, lakini siku zote wenye kudhulumiwa wanalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukidhulumiwa usihangaike. Kuna watu wanakuwa na haraka tu, kama mimi amenidhulumu huyu, nataka hivi na hivi na hivi. Utaona leo mtu akiambiwa umenidhulumu kitu fulani, nitakusomea Albadiri, unaona mtu anaogopa kweli, eh? Au ukimwambia umenidhulumu, nitakushtaki, nitakupeleka polisi, utaona mtu anaogopa. Lakini mtu ukimwambia nitakushtaki kwa Allah, yani anaona hivi wewe, na kesho atakuja kudhulumu tena, afu anakuuliza hivi wewe, si ulisema utashtaki kwa Mungu wako, hivi huyu Mungu wako asikii? Yani kama Mungu ni kiziwi vile, yani anakufanyia istizai. Kumbe ulikomshtaki wewe, umshtaki ambako akishakubali Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kupata mtetezi mwingine huyu mtu ambaye aliyekudhulumu. Nyie mnaua, mnafanya haraka tu. Yaani ukifanya dhuluma Dhuluma hii utakuja kuilipa, utakuja kuilipa tu kabla ungali hapa duniani, lazima uilipe dhuluma. Mnafanya haraka tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Muislamu takiwa uwe makini sana katika kudhulumu. Mtu mmoja, nizungumza kisa kimoja hichi. Mtu mmoja alikuwa anatembea na mkewe, tuseme demu au mkewe, yote itakavyokuwa. Wakati wanatembea, kuna mtu mmoja dhaifu, maskini maskini hivi, anatembea kwa mguu. Basi pia kulikuwa na mvua imenyesha, bahati mbaya akakanyaga dimbwi, akateleza, maji yale yakamrukia mkewe na yule bwana. Yalivyomrukia yule mwanamke akashtaki kwa bwana wake, unamwona huyu kanirushia uchafu, unaona nilivyochafuka. Yule bwana hata bila kuzingatia kwamba inawezekana ni bahati mbaya, akampiga makofi, piga vibao pa pa pa. Wakati anampiga vibao, yule bwana akawa ananong'ona nong'ona maneno. Yaani amemaliza kumpiga, wanamwacha yule bwana ananong'ona nong'ona maneno, maneno ambayo waliyasikia hawakujua anachokisema ni nini. Basi wameondoka na mkewe yule bwana, wameenda mpaka nyumbani. Ile wanaingia tu ndani, mwanaume alijikwaa, akaanguka, akafa pale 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 pale, akafa kabisa. Yule mwanamke akakumbuka, inawezekana huyu yule mwanaume huyu atakuwa amemroga mume wangu, kamfanyia uchawi. Yale maneno alikuwa ananong'ona, nadhani alikuwa ni maneno ya uchawi yale. Basi wakati ule mahakimu alikuwa makadhi, akaenda kwa kadhi kulalamika, kuna mtu mmoja mume wangu alimpiga akanong'ona nong'ona maneno, lakini tumefika nyumbani tu mume wangu akafa. Akaitwa yule bwana. Alivyoitwa pale akaulizwa, ehe, wewe inasemekana umemuua mume wa huyu, alikupiga yule mume wake, lakini kuna maneno ulizungumza. Kwa hiyo inaonekana kuna yale maneno yalikuwa ya uchawi, umemfanyia uchawi huyu, uende umemuua mume wake. Akasema mimi sijamfanyia uchawi. Ehe, maneno gani uliyasema? Yule bwana akasema, mimi nilisema Allahumma qad araitani quwwatuhu alayya fa'arini quwwataka alayhi, kwamba hakika wewe, hakika Allah subhanahu wa ta'ala umenionyesha nguvu zake huyu bwana, amenipiga kweli kweli, nimeamini kweli ana nguvu kweli kweli. Sasa nakuomba ya Rabbi, na mimi nionyeshe nguvu zako kwake, ili nione uadilifu wako, kwa sababu umesema wewe utatutetea sisi tunaodhulumiwa. Nataka nione nguvu zako kwake, nione uadilifu wako kwangu. Kadhi alivyosikia vile, kadhi akamwambia, innaki ishtaqaitihi ila habibiki fashtakakum ila habibi, kwamba wewe ulimshtaki kwa habibiki, kwani kwa kipenzi wako, bi maana mume wake, si ndio? Lakini na yeye akakushtaki kwa mpenzi wake, bi maana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ulivyomshtaki kwa mume wako, huyu alipata vibao, na yeye akakushtaki kwa kipenzi chake, yani Allah. Ndio maana mmeo alimfariki. Kwa hiyo mnaona namna gani dhuluma, mtu mwenye kudhulumiwa akikuombea dua usivyoweza kusalimika. Hata kama duniani utasurvive, utaona wewe uko bora, uko vizuri, unaenda vizuri, lakini jua mwisho wako lazima ni mbaya. Itaqi dawati madhulum, ogopeni dawa ya mtu kudhulumiwa, mtu anayedhulumiwa tena, walau kana kafiran fajira. Mtume sasa anasema hata akiwa ni kafiri, hata akiwa ni mtu muovu, usimdhulumu mtu eti kwa sababu ni kafiri, eti kwa sababu sio Muislamu, eti kwa sababu huyo mtu ni muovu, huyu ukamdhulumu, ni muovu. Dua yake huyo, Mtume sasa anasema haina kizuizi baina yake na Allah, yani akiomba dua inafika moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia visa kama hivi lazima tujifunze kuwadhulumu watu. Tunakosea sana, wengi tuna dhuluma ambazo tumejisahaulisha sana. Umefanya dhuluma fulani lakini umejisahaulisha, lakini madhara yake ndiyo haya. Madhara yake ni hayo, unaondoka, mwisho wako lazima uwe mbaya, lazima uwe mwisho mbaya. Visa viko vingi, muda tu labda Kuna kisa kingine, mtu mmoja alikuwa ni daktari, shekhe mmoja alikuwa daktari Saudia, katika hospitali zile za Saudia alikuwa ni daktari. Anasimulia hicho kisa, anasema siku moja walileta mgonjwa ambaye alikuwa mautiuti sana, lakini alikuwa na tatizo la moyo. Ule moyo kuna mshipa mmoja ulikuwa umeminyika, yani umejifinya. Lakini anasema tatizo lile wao kama madaktari huwa ni ndani ya masaa mawili wamemaliza operation, na mtu ndani ya wiki moja anakuwa yuko sawa. Wamemtibu yule mtu wiki moja, wamemaliza tu sasa ana improve. Yule mtu anamwambia, huyo bado yupo, unaniita mimi nije kufanya nini huyo? Yaani huyo ungejua alichonifanyia wewe naye ungenisaidia kuzidi kumwangamiza huyo mtu. Usamee bana. Huyu jamaa anamsihi, samee basi bana. Akasema hapana, huyo mtu alinifanyia mambo mabaya sana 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 sana, na mimi kuja hapo hospitali mpaka awe Mungu ameshamwangamiza, labda ndio nitakuja. Nini kosa gani bana? Asema huyo mtu, kuna mtu ambaye alinidhulumu shamba langu, alichukua shamba langu. Baada ya kuchukua shamba langu, tumeenda naye mahakamani, akatafuta shahidi, akampata huyo bwana, huyo mgonjwa wako ambaye yuko hospitali, akaja kunitolea ushahidi. Yaani shamba la kwangu mtu ameamua kunidhulumu, lakini yeye akaja kutoa ushahidi kuthibitisha kwamba shamba hili ni la huyo bwana wala sio langu. Na mtu alikuwa jirani yangu, tunaishi naye vizuri. Sasa mimi nikamsamehe yule ambaye aliyenidhulumu shamba, lakini nikaanza kumshtaki kwa Allah huyo aliyetoa ushahidi. Anasema sisi tuna miaka mitatu na wanangu, kila siku tunasimama usiku tunamuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amfishe, amekwisha maliza viungo vyake vyote. Inna lillahi. Anasema miaka mitatu kila siku tunasimama usiku na wanangu, kwa sababu shamba lilikuwa muhimu kwa familia yangu. Sasa hatuna pa kushtaki. Kila siku tunasimama usiku tunamwambia Allah amwangamize huyo, Allah amfishe huyo mtu, lakini amfishe aliyakuwa viungo vyake vyote amekwisha vimaliza. Kwa hiyo mimi siwezi kuja kwa huyo kwa ajili ya kumsaidia. Sasa uone namna gani nilikuwa nasema kwamba unaweza ukamdharau mtu kwa sababu ya umaskini wake, udhaifu wake, lakini kuna siku unaweza ukamhitaji ili akutoe kwenye dimbwi. Kuna siku utamhitaji aje umlambe hata miguu yake ili kusudi uokoke wewe na matatizo. Kwa hiyo kuna maradhi, tunajifunza nini? Kuna maradhi ambayo kumbe kuna matajiri wengi wanauma maradhi, wameshaenda India, nchi zote wamemaliza, lakini kumbe waliwahi kuwadhulumu watu, ila wao hawajui. Waliwahi kudhulumu wafanyakazi wao. Kwani kama nilivyosema, leo matajiri leo wanawadhulumu wafanyakazi wao, wanawanyanyasa wafanyakazi wao, lakini hawa mwisho wao lazima uwe mbaya. Mfanyakazi unamdhulumu au mlipi pesa zake, amefanya kazi, na sisi wote tunategemeana. Utake usitake, ukiwa tajiri utategemea maskini aje kusafishia choo uliyekunya wewe, lazima, si ndio? Huwezi kusafisha mavi yako wewe, huwezi. Lazima utafute mtu akuja kusafisha mavi ambayo umekunya wewe. Kwa hiyo wote tunategemeana. Ukiwa mke unamtegemea, unamhitajia mwanaume, mwanaume anamhitajia mwanamke, baba anamhitajia mwanae, mtoto anamhitajia mzazi. Ni vitu muhimu, wote tunategemeana. Ndio maana Allah katuumba tofauti tofauti, au akawapa fedha, au akawanyima, au akawapa utajiri, au akawanyima, lakini wote tuhurumiane, tuheshimiane. Lakini unakuta leo mtu kwa sababu yeye ana pesa nyingi inakuwa sababu ya kuwadhulumu watu. Ukidhulumu watu, mwisho wako lazima uwe mbaya hapa hapa duniani, hapa hapa duniani. Kwa ndugu zangu, tutahadhari sana. Ukaona wewe ima una maradhi hayajulikani, jaribu kuwatafuta uliokwisha wadhulumu. Tunawajua. Yaani mtu asidanganye hapo kwamba kuna mtu ashamdhulumu amjui. Hamna. Hamna. Kuna wengine tuna madeni kwenye madeni kwenye maduka, tumejisaulisha kabisa. Kana kwamba mwenye duka naye anasahau. Mwenye duka kila akikuona anakumbuka. Lakini sisi tumejisaulisha. Hayo yote tutakwenda kulipwa. Yaani utalipwa ngali hapa hapa duniani, afu kesho akhera ndio unakwenda kunyang'anywa mambo ibada zako zote ambazo umekuwa ukidumu nazo. Mwanamke mmoja, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliza mwanamke mmoja, kana tasumu nahara wa taqumu laila. Huyu mwanamke anafunga kila siku mchana huyu, na usiku lazima anasimama usiku huyu. Lakinaha kana tudhi jiranaha, lakini huyu mwanamke anakuwa anamuudhi jirani yake. Vipi huyu? Mtume sasa anamwambia hiya finari, Huyo lazima anakwenda motoni. Sawa? Kwa hiyo mema tutafanya yote, tunafanya yote, lakini kwa sababu tunawadhulumu watu tutakwenda kuhasirika duniani hapa hapa, lazima mwisho wako uwe mbaya sana. Visa viko vingi sana. Nimalizie kisa kimoja. Ndio nakwenda. Nimalizie kisa kimoja. Mtu shekhe mmoja, ulama mmoja, Hasan al-Basri rahimahullah alayhi, aliingia katika soko la Baghdad. Ameingia sokoni akakuta kuna mtu mmoja anaomba dua. Anaomba dua, anasema ya wailahu minan nari, ya wailahu minan nari, ya wailahu minan nari. Yani anasema ole wangu mimi na moto unaoningoja, ole wangu mimi na moto unaoningoja. Hasan al-Basri anamtazama, anamuuliza, nini wewe, mbona unajiombea dua mbaya? Akasema hapana, yani mimi hapa unavyoniona hivi, mimi nilikuwa mzima. Yani kwanza aligeuka kumuona, anakuta mikono hana, miguu hana, macho hana, lakini bado analia ya wailahu minan nari, ole wangu mimi na moto unaoningoja. Anamuuliza, mbona unajiombea dua mbaya, unasemea maneno mabaya haya, moto nani amekuambia atakupeleka motoni wewe? Akasema hapana, mimi wakati wa fitna ya Uthman ibn Affan, mimi ndio nilikuwa mzima na miguu yangu na mikono yangu na macho yangu, lakini mimi ndio nilichukua upanga kwenda kumuua Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Wakati nainua upanga kumuua, kumkata yule Uthman ibn Affan, mkewe kwa kumuhami mmewe, mkewe aliinua mkono ili kunishika, ule upanga ukakata vidole vyake. Upanga ulivyokata vidole vyake, akamwambia Allah, e Mola wangu, nakuomba huyu mtu usimfishe mpaka na yeye awe hana mikono, hana miguu, hana macho, na umpeleke motoni. Dua ya huyo mke wa Uthman ibn Affan ndio imekwisha nisibu mimi, vyote vimekwisha nipata. Kweli sina macho kama unavyoona, sina miguu kama unavyoona, sina mikono kama unavyoona. Sasa nimebakiza moja tu la kuingizwa motoni, moto ambao nikiingia siwezi kutoka tena. Ndio maana muda wote nalia ya wailahu minan nari. Angalieni nyinyi ambao mnafanya dhuluma. Wewe uliyedhulumiwa usihangaike na watu. Ukiona huwezi kusamehe, mwambie Allah ndio mtetezi wako. Allah ndio mtetezi wako. Angalieni watu ambao wanafanya dhuluma humu. Kuna mifano iko humu humu tu. Watu wanaua watu, watu wanafanya ujambazi, watu wanakuwa na maduka, watu wanakuwa na nini. Angalia mwisho wao. Wengi mno kwanza hawapo, afu vifo vyao vibaya. Hata kama yupo kishafilisika tayari, lakini bado anasubiri hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hawezi kukuacha, lazima akudhalilishe ungali hapa hapa dunia, hata kama itachukua muda mrefu namna gani, hata kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la tahsabana Allah ghafiran amma kanu ya'malu dhalimun, msidhani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika na yale ambayo madhalimu wanafanya. Msidhani amesahau. Inama yuakhiruhum, isipokuwa Allah anawaakhirisha, anawacheleweshea. Sawa, liyauma tashkhasu fihi al-absar, mpaka siku ambapo macho yao yatakodoka, yani mpaka ule moyo na roho yako inatoka, utaanza kupata adhabu ya dhuluma ambayo uliifanya. Bado siku ya Kiyama ni siku ambayo pia macho yatakodoka, sio siku nyepesi hiyo. Sawa. Kwa hiyo Allah, usione mtu aliyekudhulumu anazidi kuwa tajiri ikakusumbua wewe. Maadamu ushamshtakia Allah ambaye faili yako umeitoa kwa kadhi wa ardhini ukaipelekea kadhi ambaye yeye ndiye anahukumu bila shahidi. Yani shahidi ni yeye mwenyewe. Huku duniani kadhi ili akuhukumu mpaka wapate ushahidi, si ndio? Alafu kadhi huyu huyu atakuhukumu, lakini bado akukuadhibu ni wengine. Lakini faili yako ukiipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kadhi ambaye yeye ndiye anahukumu bila ushahidi, ushahidi anao mwenyewe, alafu yeye ndiye anakuadhibu, alafu yeye ni mwadilifu. Kwa ndugu zangu, ukidhulumiwa, wacha kuhangaika na wanadamu, sawa? Wacha kuhangaika na watu, mwambie Allah. Kwa hiyo wale ambao Tunahisi kuna watu tumekwisha wadhulumu. Tafuteni, tafuteni, tafuteni kujitakasa mapema. Tujitakase mapema. Sawa? Wewe unajua kabisa fulani kuna kitu chake sijampa. Usijisaulishe. Kamuone, umwombe msamaha, mtafutie kitu chake umpe. Sawa? Usione tu amenyamaza ukaona ukapotezea. Wengi tuko hivyo. Unaona anayekudai amenyamaza, wewe unapotezea. Hey. Pengine alimshtakia Allah akasema basi mimi namwachia Mungu. Nyinyi mara nyingi watu akiambiwa mimi namwachia Mungu, anaona ni jambo dogo sana. Lakini akipelekwa polisi utaona anaogopa, mahakamani utaona anaogopa. Alafu akitishwa atakusomea Albadiri, anajua hapa nitakufa haraka, si ndio? Akiambiwa atakushtaki kwa Mungu anadharau. Wengi tuko hivyo. Ogopa sana mtu ambaye unamdhulumu alafu anasema Mungu yupo. Walau kana kafiran fajira itaqi da'wati madhulum walau kana kafiran fajira. Muiogope dua ya mtu mwenye kudhulumiwa hata akiwa kafiri, hata akiwa mtu muovu. Usimdhulumu mtu kwa sababu ni kafiri. Usimdhulumu mtu kwa sababu ni muovu. Uovu wake achana nao, mpe haki yake. Kwa kila mtu tunajua tunavyoishi, ndio maana nimezidi kusisitiza mada hii, lakini nasikia jana pia ilikuwepo na katika wiki iliyopita pia Sheikh Kudra tuletea mada kama hii. Ni mada ambazo takiwa ziwe sababu ya kutubadilisha. Sawa Waislamu? Sawa na darasa. Jilazimishe kabisa mtu ambaye unahisi anakudai. Pengine maradhi ulionayo hayo ni kwa sababu ya watu ulikwisha wadhulumu. Watafute watu. Tiba zote zimeshindikana. Kuna watu uliwakosea tu, kuna watu utakuwa uliwadhulumu, watafute. Nafsi yako inajua. Kama unamfanya kazi ulimwajiri, nafsi yako inajua fulani aliondoka sikumlipa hela, alafu wewe bado unaona kama masiala. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tutoke katika dimbwi la dhuluma. Sema amina. Hatuwezi kutoka isipokuwa kwa nguvu zake. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhabad din wa adhabal qabri wa adhabal faqr warzuqna nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.